Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima na wafugaji wa mikoa ya kanda ya kaskazini wametakiwa kuyatumia maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea jijini Arusha kwa kujifunza ili wajinyanyue kiuchumi. Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ameyasema hayo Agosti 3 baada ya kutembea mabanda ya maonyesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini kwenye eneo la Themi Njiro jijini Arusha.
Ama India ama wapi, vitu hivi vinafanyika hapa hapa kwetu Tanzania. Tumeona viwanda, tumeona mashine za kufyatua tofali, tumeona mashine za kutotolea vifaranga, tumeona mashine za kusaga zinatengenezwa material sawa, tunaweza kuwa tunaagiza labda chuma au tunafanyaje, lakini zinaunganishwa hapa hapa. Tunaweza tukapata vitu vyetu hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo waje waone jinsi ambavyo Watanzania wenzao wamejipanga, wanatumia akili yao, wanatumia teknolojia waliojifunza kuhakikisha kwamba vitu vyetu tunatengeneza wenyewe, hasa hizi mashine ndogo ndogo ambazo. Lakini tumeona mabanda ya kahawa, jinsi kahawa tangu inapandwa inalelewaje, inatunzwaje, inaivaje, inavunwaje.
Mkazi wa mji mdogo wa Mirerani Norbert Ulomi amesema kupitia maonyesho hayo jamii inanufaika kupitia shughuli mbalimbali zinazofanyika.
Show yako vizuri, watu wanajitahidi, watu wanaonyesha ubunifu katika maeneo mengi kwa kiasi kikubwa, yani unaona watu wanajitahidi kwa kweli, wanajitahidi.
Mwenyekiti wa kamati ndogo ya maandalizi ya maonyesho hayo Azaa Mendoza amesema wakulima na wafugaji watapata elimu nzuri wakifika kwenye maonyesho hayo.
Katika kilimo kati ya mwaka jana na mwaka huu. Hiyo ndio kitu kikubwa sana hapa. Kinyume cha hapo, maonyesho yatakuwa haina faida yoyote. Kwa hiyo tumekubaliana nalo hilo kwamba pia tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kwamba kwenye maonyesho mengine, kwa mfano pale ulipoenda kwenye mabanda ya kilimo, waseme ile trickle down kwa wakulima imekuwaje kulinganisha na mwaka jana, kwamba okay, mkulima alikuwa pengine ana uwezo wa kuzalisha kwa eka gunia 50, sasa hivi ana uwezo wa kuzalisha gunia 60 au 100, na vitu vya namna hiyo. Labda ng'ombe alikuwa anatoa maziwa labda lita 20, sasa hivi anatoa lita 40 kwa wakulima, ili kuonyesha kwamba haya maonyesho haya yana uwezo mkubwa wa kubadilisha teknolojia pia na kuongeza tija kwa wakulima wetu na wafugaji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakaribisha tena. Lakini
Kauli mbiu ya maonyesho hayo ya nane kwa mwaka huu ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda.